Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na matangazo ya maamuzi mwaka 2022. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Johnson Sakaja wa UDA ndiye gavana mteule wa kaunti ya Nairobi baada ya kutangazwa mshindi wa kiti hicho kwenye kinyang'anyiro kikali kati yake na Polycarp Igathe wa ODM miongoni mwa wengine.
Esther Passaris pamoja na Edwin Sifuna wote wa chama cha ODM wamechaguliwa katika nafasi za mwakilishi mwanamke na seneta mtawalia, kama anavyoripoti sasa Rukia Bule.
Ni tabasamu na shangwe katika uga wa kimataifa wa Moi Kasarani, ambao ulikuwa kituo cha kuhesabu kura katika kaunti ya Nairobi wakati washindi walipotangazwa. Baada ya miezi mingi ya mvutano kutokana na uthibitishaji wa karatasi zake za elimu, Johnson Sakaja alitangazwa kuwa gavana mteule wa kaunti 47 Nairobi na kutia kikomo udhia na dhihaka alizozipitia machoni mwa wana Nairobi.
Certificate of the elected county governor. The county returning officer hereby declares that Johnson Arthur Sakaja, passport number A1627553, has been duly elected as the county governor for Nairobi City County in the election held on 9th day of August 2022. The county returning officer signature dated this 14th day of August 2022.
Sakaja ambaye alishinda kwa tikiti ya chama ya UDA alifanikiwa kumshinda mwenzake wa Jubilee Polycarp Igathe kwa kura 699,392, huku Igathe akiambulia kura 573,516, tofauti ya kura 125,876. Igathe alitumia mitandao ya kijamii kukubali na kumpongeza mpinzani wake, huku akiwashukuru wafuasi wake kwa kumpea kura zaidi ya nusu milioni. Sakaja ambaye anatazamiwa kuwa gavana wa nne wa Nairobi aliwaahidi wakazi kwamba hatowabwaga na kuhakikishia huduma bora zaidi.
And that the people of Nairobi realize that no matter our different tribes, no matter our different parties, we have the same challenges. There is no Kikuyu hunger different from Luo hunger. There is no problem that faces the Luhya that is different from the Kalenjin or the Kisii. But I want to affirm that from the day we were sworn in, all the functions of county governments under the fourth schedule, all the 14 functions shall revert to the county government immediately.
Sakaja amempisha katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kuwa seneta wa Nairobi. Sifuna alishinda useneta wa Nairobi kwa tikiti ya ODM kwa kura 716,876. Afanikiwa kumshinda mpinzani wake Askofu Margaret Wanjiru ambaye alikuwa anawania kwa tiketi cha chama cha UDA na kushukuru kwa kupata kura 524,091.
I want to take this opportunity as well to thank all of you, the people of Nairobi, for honoring me with this particular position, and I want to assure you that you know my capacity, you know my work, my ability. I will serve you diligently every day. I will wake up to work for the people of the county of Nairobi. I am proud to say that I have gone through this entire campaign without mentioning any of my opponents, but I consider them worthy opponents, and I just want to say that they're welcome to work with us in order to deliver for the people of Nairobi.
Naye Esther Passaris alihifadhi kiti chake cha mwakilishi mwanawake wa Nairobi kwa kupata kura 698,929 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Seneta Millicent Omanga wa UDA ambaye alikuwa na kura 586,246.
As I dedicate myself to serve this great county, county of Nairobi and Kenya at large, because Nairobi is the capital city, I want to dedicate this win to my father, who passed away in January and is not here to see me win this. And because he loved this country so much, I want to say, Daddy, as I dedicate this win to you, I will do everything that you taught me to serve with integrity, to serve with compassion, to serve with the Spirit of God in everything that I do.
Kaunti ya Nairobi ilikuwa na zaidi ya wapiga kura milioni 2.4 waliojiandikisha. Akiapishwa, Sakaja atamrithi Ann Kananu ambaye alimrithi Mike Mbuvi Sonko aliyebanduliwa mwaka wa 2020 kwa madai ya maadili potovu na matumizi mabaya ya afisi. Huku gavana mpya mteule, seneta na mwakilishi mwanamke wa Nairobi wakisubiri kuapishwa kuwatumikia wananchi, macho yote yanaelezwa katika ukumbi wa Bomas kwa matokeo ya mwisho ya kinyang'anyiro cha urais. Rukia Bule, NTV.
Naam, na kwingineko.